Unaangalia Sadick TV. Unaangalia Sadick TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Samahani ndugu zangu, tujongee mbele, tujaze safa baada ya safa, ndio sunna ya Ijumaa. Tujaze safa baada ya safa, na ndio hata katika kusikiliza darsa tunatakiwa tujaze safa baada ya safa. Ni Kiswahili Waislamu tumeongea, tujaze safa baada ya safa, ndio sunna ya siku ya Ijumaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu min dhalik. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kuufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, tahdhirun ma'siyatun 'inda Allah akbaru min az-zina wal qatl wa yaf'aluha al-kathiru duna ilmin ihdharu an taf'aluha. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo katika hutuba yangu hii ya leo nimeazimia kuweza kuongea maasiya ambayo yanayofanyika, wanayomfanyia Allah, wanaomuasi Allah, maasi ambayo ni kubwa zaidi kuliko hata zina, kuliko hata kuua. Na maasi haya yanafanywa na watu wengi sana, maskini ya Mungu, pasina kujua na kuelewa ya kwamba maasi hiyo wanayoifanya ni kubwa sana zaidi kuliko hata zina. Ihdharu an taf'aluha. Ndugu zangu wa Kiislamu, tahadharini na maasi haya kuweza kuyafanya. Almaasiyatu akbar wa a'zamu inda Allahi min az-zina, ni maasiya ambayo ni makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko zina. Az-zina min a'zami al-kaba'ir inda Allahi Ta'ala. Na muelewe na mjue ya kwamba zina ni miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa. Sasa leo nakwenda kukueleza hiyo dhambi ambayo labda unaifahamu na unaijua, lakini ulikuwa huelewi uzito wake, ya kwamba inaweza kuwa ni nzito na kubwa kuliko hata zina. Na ukiangalia ikiwa kama zina ina ukubwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea adhabu iliyokuwa kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiwekea hadi kwa yule atakayefanya, kwa yule ambaye ni baba ambaye amekwishaoa apigwe mawe mpaka afe, na yule ambaye Hajaolewa apigwe fimbo 100. Lakini pamoja na hivyo bado tunataka kukuonyesha ya kwamba dhambi hiyo tunayokwenda kuiongelea, dhambi hiyo tunayokwenda kuizungumzia ni kubwa mno kuliko hata hiyo zina ambayo unaielewa, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiangalia aliposema azaniatu wazani fajlidu minhuma mi'ata jalda, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume basi wapigwe fimbo 100 kama toba wanayoitubia, kama toba yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema Allah katika aya ambayo ni mansukh, aya ambayo ilikuwepo lakini ikafutwa hukumu yake, lakini bado inafanya kazi. Kwa sababu jambo hili lipo ndugu zangu, zipo baadhi ayat zimo ndani ya Qur'ani, zimo zinasomwa, lakini hukumu zake hazifanyi kazi. Namuona Allah alivyo. Na zipo aya zilifutwa ndani ya Qur'ani lakini hukumu zake zikafanya kazi. Miongoni mwa aya ambazo zilizofutwa ndani ya Qur'an lakini hukumu bado zinafanya kazi ni kauli ya Mwenyezi Mungu, ash-shaykhu wash-shaykha fajlidu kulla wahidin min ash-shaykhu wash-shaykha farjum idha zanaya farjumuhuma albattata nakala min Allahi wallahu azizun hakim. Ni moja ya aya ambazo zilikuwepo zikafutwa, lakini hukumu yake ikaendelea. Bimaana mtu mzima, mtu ambaye amekushaoa, mwanamke na mwanamume watakapozini basi wapigeni mawe mpaka wauawe. Hiyo ni aya ilikuwepo. Nikupeni mfano wa aya ambayo imo ndani ya Qur'ani lakini hukumu yake haifanyi kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza na kusema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna, yani walladhina yutawaffawna azwajahum, na kauli ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoizungumza ndani ya Suratul Baqara, walladhina yutawaffawna minkum walladhina yutawaffawna azwajahunna, akazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakae yatarabasna, yani wakae mwaka mzima, ghaira ikhrajin, yani wakae mwaka mzima pasina kutoka eda. Hiyo ni aya ukiisoma ndani ya Suratul Baqara utaikuta ya kwamba mwanamke ambaye atakayemfisha mume basi akae eda muda wa mwaka mzima pasina kutoka eda. Ni aya ipo, lakini hukumu yake ilivutwa ikaja ikarudiliwa na kauli nyingine, walladhina yutawaffawna minkum yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, bimaana wale ambao watakaofiwa na waume wakae eda sasa miezi 4 na siku 10. Manake ile ya mwanzo ilituonyesha kwamba hukumu ya eda ni mwaka mzima, bimaana aya hukumu ikafutwa, aya ikaendelea inasomwa, alafu ilifutwa na kauli nyingine iliyokuja kusema sasa badala ya mwaka mzima itakuwa ni eda ya miezi 4 pamoja na siku 10. Hivyo ndugu zangu, hayo yote nataka tu nikuonesheni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha uzito wa zinaa, ambapo kabla ya kukwambieni na kukuelezeni hiyo dhambi ninayotaka kukuonyesheni kwamba ni kubwa kuliko zinaa, nikuelezeni kwanza uzito wa zina, ambapo wewe ndio unayeuona zaidi ya hiyo dhambi. Tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha kama ni katika madhambi ambayo ni katika madhambi makubwa makubwa, aliposema Mwenyezi Mungu walladhina, madhambi ambayo hayafai kuwa na watu ambao wanafaa kuingia peponi, aliposema walladhina yad'una ma'a Allahi ilahan akhar walladhina yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Allah alipoonyesha kwamba ni miongoni mwa madhambi ambayo hayafai kuwa na mtu ambaye anayekuwa ni mtu wa peponi, alipozizungumza sifa za peponi akasema miongoni mwa sifa za watu wa peponi, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, ni wale ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, wala hawaui nafsi ambayo Mwenyezi Mungu aliyeharamisha kuuawa ila kwa haki, wala yaznun, wala hawafanyi zina, waman yaf'al dhalika yalqa athama, na atakayefanya hivyo basi aelewe na ajue ya kwamba atakuwa ameangukia dhambi iliyokuwa kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, hapo sasa nataka nikuonyesheni kwamba Tizama uzito wa zinaa, alafu nikupe sasa uzito wa dhambi hiyo ambayo ninayotaka kukuelewesha siku hii ya leo. Ulikuwa hujui dhambi, unaijua, lakini ulikuwa hujui uzito wake. Qissatu hadith fi ahdi Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam. Nikuelezeni kisa cha mama mmoja ambaye aliyekuwa zama za Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Annaha kanat imra'atun ila atat imra'atun ila Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam turidu an tatuba. Mwanamke mmoja alielekea na kwenda kwa mtume wetu Musa alayhi salatu wassalam, anataka kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqalat ya Musa, yule mwanamke akamwita akasema, ya Musa, mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musa amekaa na masahaba zake, anamuona mwanamama akikaa nyuma, mama anatafuta namna ya kuona Nabiullahi Musa atafanyaje. Mwisho aliamua kuinua sauti akamwita Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, akasema ya Musa, e Musa, laqad zanaitu. Akamwambia Musa, mimi nimekuja kwako nikuelezee kile kilichonipata. Akamwambia laqad zanaitu, mimi nimefanya kitendo cha zina, wa hamaltu min jarimati zina, na nikaibeba mimba ya zina. Kisha akamwambia wa baada an anjabtu tifla qataltuhu, na baada ya kumzaa mtoto nilifika ninamuua. Yule mama anakuja kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, anajieleza dhambi ambayo ametoka kuifanya, alafu baadaye alijirejea na kusikitika. Je, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akanisamehe kweli? Acha nielekee kwa mtume wa Mungu nimueleze yale niliyofanya, huenda ninaweza nikapata kwake dawa na tiba ya dhambi yangu. Musa, mimi nimezini, na baada ya kuzini nikabeba mimba ya zinaa. Nilipomaliza kuibeba nikazaa, nikajifungua kitoto, nikakiua kwa mikono yangu mwenyewe. Mwanamama anakuja kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam ili aweze kujua kwamba je, nitaupata msamaha. Faqala laha Musa alayhi salatu wassalam, Musa alimwambia yule mama Musa, inna hadha alfi'la alladhi fa'altahu la fi'lun adhimun, hakika hili jambo ambalo umelifanya ni jambo kubwa sana. Idhhab min huna qabla an yanzila Allahu alaina bisababi ma fa'alti narun, bisababi ma fa'alti nar min as-samaa. Akamwambia mama, nakuomba ondoka karibu yangu kabla Mwenyezi Mungu hajakasirika akauteremsha moto kutoka mawinguni kutokana na dhambi ambayo ulioifanya. Fadhahabat almar'a, mwanamke aliondoka akihuzunika, aliondoka anajishika kichwani, nimefukuzwa na mtume wa Allah, nimefukuzwa na mtume wa Mungu, nani nitaelekea sasa nione kama nitaipata toba kwa kosa nililolifanya. Allah subhanahu wa ta'ala mwenye huruma wa kuwahurumia waja wake haraka alimtuma Jibrilu alayhi salatu wassalam aelekee kwa Musa na kwenda kuitoa lawama kwa Musa alayhi salatu wassalam. Hivyo Musa faqala lahu fi sha'ni almar'ati at-taibati, ala tara ya Musa, ala tara ya Musa afjaru minha. Musa, mtu anakuja kunitaka msamaha, anakuja kutaka kujua ya kwamba mimi nitasamehewa, unamrejesha nyuma Musa. Hivi unajua na unaelewa ni nani ambaye anayeweza kuwa na dhambi kubwa kuliko hiyo uliyoiona kwa huyo mwanamke? Musa anashtuka, anamuuliza na kumwambia Mola wake, man yakun afjaru min tilka almar'ati, hivi ni nani ambaye anayeweza kuwa na dhambi kubwa kuliko huyo mwanamke? Ya Allah, huyo mwanamke ambaye amefanya hicho kitendo cha kuzini na akabeba mimba ya zinaa na alipozaa akakitupa kitoto na kukinyonga, niambie ni nani ambaye anaweza kuwa na dhambi zaidi ya huyo mwanamke? Faqala Allahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia, man taraka sala, ni mtu atakayeacha swala. Hicho kitu ambacho nitaka kukuelezeni, jambo la kuacha sala Waislamu ni jambo ambalo mnaona ni dhambi ya kawaida, lakini si dhambi ya kawaida. Eleweni na mfahamu katika hutuba yetu hii ya leo. Yani, ikiwa una ndugu asiyeswali, mke asiyeswali, mtoto asiyeswali, basi hakikisha kwamba unaishi na mkosi ndani ya nyumba. Mtu ambaye asiyeswali Waislamu ana dhambi kubwa kama mnavyo, isipokuwa shirki tu ndo ambayo haiwezi ikazidia hilo, lakini kuacha kusali ni dhambi kubwa sana.
Kwa maana akamwambia yule ambaye atakayeacha sali mu'tamidan amdan mu'tamida, atakayeacha swala kwa kusudi, fi'luhu fa'amaluhu a'zam, jambo hilo ni kubwa, wa afjaru min tilka almar'ati, na ni kubwa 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 tena lenye ubaya kuliko hiyo dhambi ambayo aliyoifanya huyo mwanamke. Ndugu zangu wa Kiislamu, subhanallah, hichi kisa si kwamba ni kisa maarufu kihivyo, lakini ni miongoni mwa Israiliyat ambazo zilizotokea zama hizo za manabii. Inalazimika tuweze kuziongea na kuzizungumza badi kwa sababu ni Israiliyat ambazo zitatupa mafunzo yaliyokuwa makubwa. Tariku swala, mtu asiyesali, ndugu zangu, kuacha swala kwa kusudi, haumwi, hana kinachomziwia, kafirun kharijun min almashia, huyo ni kafir, ametoka kabisa katika utashi, chini ya utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayupo. Ama alahadithu allati tuakidu min hadhihi alhaqiqa, zipo hadithi nyingi ambazo ndugu zangu zinatuonyesha uhakika wa huyu mtu ambaye mwenye kuacha swala, ni nyingi sana. Ruya ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba alisema, la tatrukanna salatan, jamani msiache swala. La tatrukanna salatan, msiache swala, mu'tamidan, kwa kusudi, fa innahu man taraka salah, atakayeiacha swala Waislamu mu'tamidan, kwa kusudi, baria minhu, basi huyo atakuwa ametoka chini ya utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayaqulu fi hadithi al-Israil wal-Mi'raj, sikilizeni yaliyotokea katika hadithi ya Isra na Mi'raj, wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapandishwa kupelekwa Isra na Mi'raj kwenda kupokea shani ya swala. Waislamu, tizameni swala namna ndiyo fardhi pekee ambayo Mtume alikwenda kuonana na Allah macho kwa macho, kinyume na faradhi zingine. Hivi hamwezi kuona ukubwa wa hili jambo, mkalishika katika mikono yenu, mkamchukia ambaye asiyeswali, mkampiga vita ambaye asiyeswali. Tizama hija, saumu, zaka, yote Mtume aliambiwa akiwa hapa, Jibril anamfuata ardhini. Lakini sha'nu sala, Mtume alifatwa na kuchukuliwa kwenda kuonana na Allah. Sasa kile alichokiona sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazungumza, anasema waraaitu lailata usriya bi, usiku ule ambao mimi Mtume nilipelekwa huko, ni yale ambayo niliyoyaona, unasan min ummati, niliona watu katika umati wangu, tardakhu ruusahum bilhijara, vichwa vyao vinapondwa kwa mawe makubwa. Subhanallah. Kullama radakhat adat, yani kichwa kinapopondwa, yani kichwa kinapasuka, kinasambaa, ubongo unaruka. Nikashtuka kuiona ile hali, mtu anapiga kelele kwa maumivu, kisha lile jiwe linaporomoka. Lile jiwe linapoporomoka, malaika anayekwenda kuliokota lile jiwe anakuja, Allah anarudisha kile kichwa uzima wake. Malaika anakuja tena anapiga kwenye kile kichwa. Subhanallah. Mtume anauliza, man haula, ni nani huyu, alifanya nini? Sikiliza majibu ambao aliotumwa aliojibiwa Mtume wetu Muhammad salama akasema, haula alladhina ruusuhum tatakasalu ani sala, hawa ndio wale ambao vichwa vyao vinafanya uvivu wa kuweza kufanya ibada ya swala, yani kiasi ambacho mtu alikuwa adhuhuri anaiswali wakati wa alasri. Huyo ni mwenye kusali anayeadhibiwa hivyo, ni mwenye kuswali huyo. Adhuhuri anaiswali wakati wa alasiri, laasiri anaiswali wakati wa magharibi, magharibi yani hivyo ndivyo anavyoswali huyo. Tunayezungumzia anayeadhibiwa Waislamu ni mwenye anaswali huyo. Kumbukeni Allah alipozungumza fawailul lilmusallin, adhabu kali itawapata wenye kusali. Akasema Allah, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahwa fasawfa wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Akasema Allah, fakhalafa min ba'dihim khalfun, litakuja chipkizi baya huko nyuma, zama zinazokuja, adaa'u sala, wataipoteza swala, watabau shahwa, na watafata matamanio ya nafsi zao, fasawfa yalqauna ghayya, au Watatupwa katika moto ambao unaitwa Ghayya. Allah atukinge na huyo moto. Waislamu ndugu zangu, sikilizeni hizi ahadi. Basi niseme hadithi, mtu atakuja kuniambia huenda ni dhaifu. Sikiliza sasa hiyo aya kwamba yule ambaye yani khalfun adha'u sala, watazipoteza swala. Alafu kumbukeni Waislamu, hizo aya mnazozisoma kila siku, watu wataulizwa walioingizwa motoni wanalia na kusikitika, ma salakakum fi saqar, jamani, kipi kimekufanyeni kuwa humo motoni? Mnajua majibu watasema nini Waislamu? Watasema lam naku minal musallin, hatukuwa tunaswali ya Allah. Sasa leo umekuja msikitini, leo kitoto umekiacha nyumbani, unakuja msikitini mke hasali, wewe unadhani nini utakachokipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yawmil ba'thi wan nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Kwa mara nyingine tena Waislamu, ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Waislamu, swala inakuelezeni ya kwamba usikubali kumuona mke wako haswali, usikubali kumuona mtoto wako haswali, usikubali kumuona yoyote ambaye yuko chini ya sheria zako, yuko chini ya ulinzi wako, yuko chini ya huduma zako haswali. Elewa kwamba hamwezi kuelewa, huenda baadhi ya matatizo ambayo yanayotukuta hata ya kukosa riziki labda yanatokana na wale tunaowamiliki katika majumba yetu hawaswali. Wewe unaona ndio mapenzi. Waislamu, inasikitisha. Uko tayari kuchunga muda wa kumwamsha mwanao yende chuo, yende shuleni, yende shuleni, lakini hauko tayari kuchunga wakati kwamba mtoto amka uende ukaswali. Mama mmoja anamuijia shekhe, anamwambia shekhe, watoto wangu wamenishinda, wamenishinda kabisa, haiwezekani kuamka swala ya alfajiri. Akamuuliza, wamekushinda yeye? Akasema, hivi kama nyumba inaungua katika wakati ule wa usingizi, je, ukiwaamsha wanaweza wakaamka? Shekhe, naona kama vile wataamka tu, sasa inakuwaje? Yaani wewe unaweza tu kumuokoa ya kidunia, lakini ya kiakhera hauwezi kumuokoa mtoto au ndugu. Tumalizie tu tukisema kwamba as-sala sababun lijalabi rizq. Kama mlikuwa hamfahamu, ukiona umekosa riziki, kwanza jitizame, mimi ninasali vilivyo? Je, hawa watoto wangu nyumbani wanaswali vilivyo? Je, mke wangu anaswali vilivyo? Ukiona riziki inaanza kuyumba, wallahi na hapa nikiwa katika hii mimbar, mimi naitwa Sheikh Bizimana Zubair, ni mtu wa Burundi. Haya ninayokuambia, na ukiona imekosekana, basi unishike siku ya kiyama kwenye mashati. Hauwezi ukakosa riziki kama unaswali, haiwezekani. Utaniambia, shehe, mbona mimi ninasali, mke wako asali? Shehe, mbona mke wangu anasali? Basi mtoto haswali. Sikilizeni ahadi za Allah, anakuonesha kama hauwezi ukaswali ukakosa riziki, haiwezekani. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kama ulikuwa huijui, kama ulikuwa huifahamu, Allah anazungumza, anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqi wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Allahu akbar. Allah anakuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, mimi sio kwamba mimi ninataka kwao nipate riziki wala wanilishe.
Kwa kuwaambia waniabudu. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kutoa riziki tena mwenye nguvu madhubuti. Akamaliza kabisa aliposema Allah, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah amemaliza. Na ndio bwana kwambia hauwezi, ukiona riziki inaanza kucheza, tizama watu wako, jitizame. Anasema wa'mur ahlaka bis-sala, surati Taha, mwisho mwisho kabisa kule, wa'mur ahlaka bis-sala, waamrishe watu wa nyumbani kwako kuswali. La nas'aluka rizqa, yani sisi wewe kukwambia wewe uswali kisha uamrishe watu wa nyumbani kwako waswali. La nas'aluka rizqa, si kwamba sisi tunataka wewe utupe riziki. Akasema Allah nahnu, akajipika nahnu, sisi, narzukuka, tutakupa sisi, ndio tutakupa riziki ukifanya hivyo. Allah amemaliza. Waislamu, Mungu hawezi kusema ongo. Sasa kama bado uko na shida katika masala ya riziki, jitizame na ujiangalie, iambie familia yako, usikubali kuishi na mtu asiyefanya ibada, usikubali kuishi na mtu asiyoswali. Mlinganie na ikishindikana mfukuze, mnyime chakula, kwa sababu hayawezi kuwa mapenzi ya hapa peke yake. Mtafutie mapenzi ya mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika allatifu alkhabir biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi wa thalatha bikum ayuha almu'minun faqala azza min qailin ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah, warda Allahumma an khulafaihi al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-baqin wa bashirina bil janna wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa judika ya akram al-akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ارزقنا رزقا حلالا واسعا وعلما نافعا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبطنا صابرا وبدنا على البلاء صابرا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على عموم نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم Allahu akbar. Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum wa rahmatullah. Astaghfirullah.